Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam zimshukie mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yana alize na sahabaze na Waislamu wote atakayemfuata hadi siku ya Kiyama, tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa Allahumma amin. فعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. متفق عليه. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, hatoamini umoja wenu imani iliyokuwa kamili hadi ampendee ndugu yake kile ambacho anajipendea yeye. Muislamu anapotaka awe na imani iliyokamilika kabisa, la yu'min ay imanan kamila, si kwamba mtu ambaye afanye jambo hili anakuwa ameshakuwa kafiri, la, anakuwa ni Muislamu lakini imani yake inakuwa haijakamilika. Kwa hiyo Mtume anasema hatoamini umoja wenu imani iliyokamilika mpaka ampendee ndugu yake kile ambacho anajipendea mwenyewe. Na katika mambo ambayo tumefunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo Muislamu anatakikana ampendee ndugu yake Muislamu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unsuru akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako aliyedhulumu au aliyedhulumiwa. Mtume anasema mnusuru ndugu yako aliyedhulumu au aliyedhulumiwa. Faqala rajulun, bwana mmoja katika maswahaba akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ansuruhu idha kana madhluman, ntamnusuru ndugu yangu ikiwa kama kadhulumiwa. Araaita in kana dhalima kaifa ansuruhu, nieleze ikiwa kama yeye ndo kadhulumu ntamnusuru vipi? Qala, mtume akasema tahjuzuhu au tamna'uhu min adh-dhulm, mziwie na ile dhulma, mkataze kudhulumu. Fa inna dhalika nasruhu, ukifanya hivyo ndo unakuwa umemnusuru. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anatufunza ndugu yako anapodhulumu mnusuru, na anapodhulumiwa vile vile mnusuru. Bimaana yule ambaye anayedhulumu watu, kumnusuru kwako wewe ni kumkataza dhulma. Unamwambia acha dhulma, dhulma ni haram, dhulma utapata tabu siku ya Kiyama, watu watakuja kukuomba yale ambayo wadhulumu siku ya Kiyama. Huku ndo kumnusuru ndugu yako ambaye anadhulumu. Kwa hiyo umpende ndugu yako Muislamu kile ambacho unachojipendea mwenyewe. Ikiwa kama wewe unakataa kudhulumu ili siku ya Kiyama usiwe na mizigo mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile mpende ndugu yako Muislamu asidhulumu. Tayyib. Katika hadithi nyingine ambayo kaipokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni tano.
Bimaana mambo matano ambayo ni lazima uyamtendee ndugu yako Muislamu. Umtendee ndugu yako Muislamu mambo matano kwa sababu ni haki yake wewe kuyamtendea. Mtume akasema jambo la kwanza, raddu salam, kurejesha salamu. Bimaana ndugu yako Muislamu anapokutolea salamu ni lazima urejeshe salamu. Kwa hiyo ulama wakasema kutoa salamu ni sunna, lakini kurejesha salamu ni faradhi. Bimaana mtu kuitika salamu ni lazima. Lakini leo masikitiko makubwa, unaweza kupita sehemu ambapo kuna watu wamekaa kwenye vikao vyao vya kahawa, unatoa salamu, watu wamekaa kwenye mazungumzo yasiyokuwa na faida. Watu wanapokaa wanazungumza mazungumzo ambayo hayana umuhimu. Kwa kurejesha salamu ni lazima. Ndugu yako Muislamu anapokutolea salamu ni lazima uitike salamu yake, ni lazima uitike salamu. Jambo la pili, Mtume akasema wa iyadatul marid, na kumtembelea mgonjwa. Ndugu yako Muislamu anapoumwa, nenda umuzuru, kamtizame, hii ni haki yake. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda kuwazuru na wasiokuwa Waislamu wakati wanaumwa, kama ilivyokuja katika hadithi, Mtume alimzuru mtoto wa Myahudi, ikawa sababu ya kijana yule kusilimu. Na kwa hiyo mzuru ndugu yako Muislamu anapoumwa, hii ni haki yake. Unaposikia Muislamu mwenzako anaumwa, nenda umzuru huko ambapo anaumwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wattiba'u aljanaiz, vile vile katika haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ashindikize jeneza. Unaposikia ndugu yako Muislamu amefariki, shindikiza jeneza lake, shindikiza jeneza lake. Hii ni haki yake. Leo kuna watu ambao wana ugomvi mpaka kuzikana hawazikani. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. Kwa ndugu yako Muislamu anapoumwa, lazima ushindikize jeneza yake. Bali katika kushindikiza jeneza kuna faida, kama alivyosema Mtume sallam, mwenye kusalia jeneza na akaishindikiza anapata malipo yako sawa na milima miwili ya Uhud. Kwani malipo yalikuwa makubwa. Tayib. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa ijabatu da'wa, na kuitikia wito. Ndugu yako Muislamu anapokuitisha kunako wito, muitike, ikiwa kama wito huyo ndani yake hakuna haramu. Bali walima ni wajibu kuitika. Muislamu anapokuitisha kunako walima ni lazima kuitika walima, isipokuwa walima hiyo ndani yake iwe maasi, au walima hiyo iwe imepelekwa sehemu ambazo ni za maasi. Mfano, mtu anafanyia walima wake kwenye baa, yale masale ambayo watu wanayakodi, asili ya sale hiyo ni baa, haijuzu kwenda katika walima kama hiyo. Au labda walima ndani yake kuna miziki, kuna makaswida, haijuzu kwenda kwa sababu ndani yake kuna haramu. Lakini kama ni wito ambao ndani yake hakuna haramu, ni lazima umuitikie ndugu yako Muislamu anapokuitisha kunako wito. Tayib. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watashmitul atis, watashmit al-atis, na vile vile ad-du'a lahu idha hamida Allah bi an yaqula lahu yarhamuka Allah, ni mtu kumtakia rehma mwenye kutoa chafya. Ndugu yako Muislamu anapotoa chafya akasema alhamdulillah, basi ni lazima wewe kumwambia yarhamukallah. Hii ni haki yake ambayo lazima uimpe. Leo kuna baadhi ya mtu anatoa chafya kisha anasema alhamdulillah, unasikia mwenzake kufa. Si katika mafunzo ya Uislamu. Au kwa sasa zama ambazo tuko ndani yake, jambo hili limesaulika kwa sababu ya korona hii. Mtu anaweza akatoa chafya akasema alhamdulillah, kuliko ndugu yake kumwambia yarhamukallah, anamwambia korona hiyo, korona hiyo. Unaona, sisi katika mafunzo ya Uislamu, sio katika mafunzo ya Uislamu. Kwa hiyo hizi ni haki ambazo ni lazima Muislamu amtekelezee Muislamu mwenzake. Walhadithu muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin li Muslim, ama katika upokezi wa Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haqqul muslim sittu, Haki za Muislamu ni sita. Akasema la kwanza, idha laqitahu fasallim alayhi, unapokutana na ndugu yako Muislamu mtolee salamu, hata kama mna ugomvi wenu, hata kama una ugomvi wenu wewe na yeye, unapokutana ndugu yako Muislamu mtolee salamu, mtolee salamu. Tayyib. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa idha da'aka faajibhu, na vile vile anapokuitisha ndugu yako Muislamu muitikie. Bimaana anapokuitisha kunako wito muitikie ndugu yako Muislamu, ikiwa kama ni wito ambao ndani yake hamna haramu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa idha stansahaka fansah lah, na vile vile anapokuomba nasaha ndugu yako Muislamu mnasihi. Anapokuomba nasaha mnasihi. Anapokuja anakuomba na kuomba ni nasihi kunako jambo fulani, ni vyema wewe kumnasihi ndugu yako Muislamu. Ad-dinu nasiha, dini yetu ya Uislamu ni nasaha. Kwa Muislamu anapokuomba nasaha ni juu yako ya kufanya nini? Kumnasihi. Tayyib. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa idha atasa fahamida Allah fashammithu, na vile vile ndugu yako Muislamu anapotoa chafya akamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana akasema alhamdulillah, basi wewe mtakie rehma, mwambie yarhamkallah. Na hapa ambaye anaambiwa yarhamkallah ni yule ambaye anapotoa chafya anasema alhamdulillah. Ikiwa kama atatoa chafya kisha hasemi alhamdulillah, si lazima wewe kufanya nini? Si lazima wewe kumwambia yarhamkallah. Anaambiwa yarhamkallah ikiwa kama atatoa chafya akasema alhamdulillah. Tayib. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa idha marida fa'udhu, na vile vile anapoumwa ndugu yako Muislamu nenda umuone, kamtizame, kwa sababu hata kutazama mgonjwa ndani yake kuna malipo yaliyokuwa makubwa. Tayib. Kisha Mtume swalla sallam akasema, wa idha mata fatba'uhu, na vile vile anapofariki ndugu yako Muislamu fuata jeneza yake, nenda umzike, nenda umzike ndugu yako Muislamu. Tayib. Na katika hadithi ya Abu Umara Al-Barra ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba huyu Allah amridhie anasema, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisab'in, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha mambo masaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha mambo masaba. Tayyiba. Kisha akasema amarana bi'iyadati almarid. Jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha kuwatembelea wagonjwa au kumtembelea mgonjwa. Ndugu yako anapoumwa kamtembelee, kafanye kheri. Kama una zawadi ya kumpa mpe, lakini sio uende kumsaidia ndugu yako Muislamu kama wanavyofanya baadhi ya watu, wanakwenda kuwatazama wagonjwa, wanawapiga mapicha, wanawapa misaada na kuwapiga mapicha, kisha baadaye wanakwenda kuyapost na kusema tumefanya jambo kadha wa kadha wa kadha. La. Kwa jambo la kwanza Mtume salama amewaamrisha ni kumtembelea mgonjwa kipindi anapoumwa. Wattiba'i aljanazati, na jambo la pili ambalo Mtume ameamrisha ni kufuata jeneza, kuifata jeneza. Ndugu yako Muislamu anapofariki nenda umzike, nenda umzike. Kisha jambo la tatu, wa tashmit al-atis, kumtakia rehma yule ambaye katoa chafya baada ya kusema alhamdulillah, ni wewe umtakie nini? Rehma. Jambo lingine, wa ibrari al-muqsim. Ibraru al-muqsim yakunu bifi'li ma aradahu al-halifu liyasira bidhalika bara. Kwa hiyo ni mtu kumkubalia aliyeapa. Mfano mtu kuna jambo fulani kalifanya, ukamwapisha akaapa, Medam kisha hapa, sawa atakuwa ameapa ukweli au amedanganya, wewe mkubalie tu. Medam kisha hapa, wallahi sio mimi nimefanya kadha wa kadha wa kadha. Medam kisha hapa, wewe mkubalie tu, mkubalie jambo hilo, kisha unyamazie. Kama ameapa kwa uongo, basi hisabu yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Kisha Mtume sallama jambo lingine ambalo kuamrisha, wa nasrul madhlum, na kumnusuru yule ambaye kadhulumiwa. Ndugu yako anapodhulumiwa mnusuru, anapodhulumiwa mnusuru. Pia vile vile watu waogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Dua mwenye kudhulumiwa haina hijabu baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Anayedhulumiwa hata kama atakuwa ni kafiri, akikuombea dua mbaya, medamu umemdhulumu, Allah subhanahu wa ta'ala anakubali dua yake. Kwa hiyo mnusuru anayedhulumu, anayedhulumiwa, mnusuru anayedhulumiwa. Kisha Mtume sallama jambo lingine ambalo kaamrisha, wa ijabati da'i, kumuitikia anayekuitisha, kumuitikia anayekuitisha. Ndugu yako Muislamu anapokuitisha kunako jambo ambalo ndani yake hakuna haram, itika wito wake, itika wito wake. Tayyibu. Kisha jambo lingine ambalo Mtume sallama ambalo la saba kaamrisha akasema, wa ifshai assalam, wa ifshai assalam, ha? Ifshau assalam isha'atuhu wa idha'atuhu bi an yuqri assalam ala man arafta wa man lam ta'rif. Mtume sallama akasema jambo lingine, kuzagaza salamu, bimaana kumtolea salamu Muislamu mwenzako, yule ambaye unayemfahamu na yule ambaye haumfahamu, mtolee salamu. Medamu ni Muislamu, umemuona, mtolee salamu, si mpaka yule ambaye unayemfahamu. Bali miongoni mwa dalili za kiyama itafikia kipindi watu hawatolee salamu isipokuwa wale ambao wanaowafahamu peke yao. Kwa hiyo mambo haya Mtume salama ameamrisha kuizagaza salamu, kuieneza salamu, mtolee salamu yule ambaye unayemfahamu na yule ambaye haumfahamu. Haya katika mafunzo ya Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radin anna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa barakallahu fikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.